Bwana Yesu asifiwe. Ni rafiki yako hapa Prophet Samueli. Leo ninataka nizungumze na wewe kwa habari ya aina za magonjwa ya kichawi au magonjwa uliorushiwa. Namba moja, unapokuwa mtu unaumwa kichwa mara kwa mara, maumivu ya kichwa huwa yanakusumbua. Kila unapojaribu kutafuta dawa, lakini hicho kichwa bado kinakusumbua. Ukiona hivyo ujue akili yako kuna mahali inatumiwa, ujue kabisa kuna uchawi unaohusika kufanya uwe unaumwa kichwa mara kwa mara. Lakini aina ya pili ya magonjwa ya kichawi ni tumbo kujaa gesi. Wakati mwingine unaweza kukuta muda wote tumbo lako limejaa gesi, ujisikii kula mara kwa mara, yani muda wote mara kwa mara ujisikii kula. Mara nyingi sana ukiona hiyo dalili ujue ni magonjwa ya kichawi, kuna mtu anakuchezea au kuna unalishwa nyama usiku. Watu wengi ambao matumbo yao yanajaa gesi ni wale watu ambao usiku wanaota ndoto wanakula, usiku wanaota ndoto wanakula, na usipopata msaada utajikuta ni mtu ambaye unaishiwa nguvu mara kwa mara. Lakini aina ya tatu pia ya magonjwa ya uchawi ni pale ambapo unakuwa ni mtu ambaye unachoka choka bila sababu. Kuna mtu unakuta hajafanya kazi ngumu lakini anaamka amechoka, hajafanya kazi ngumu, hakuna kazi yote uliyofanya, lakini unajikuta unaamka wakati mwingine umechoka kabisa. Unapoona hiyo hali inakutokea, maanake kuna watu huwa wanakutumia usiku wakati umelala, kuna somewhere wachawi huwa wanakutumia, wanakutumikisha huko. Unapoona hiyo dalili, jua kabisa kwamba kuna wachawi wanaokufuatilia na kuna wachawi wanaokurushia huo udhaifu ulionao. Lakini aina ya nne pia, aina nyingine pia ya magonjwa, mara nyingi nilisema kwa wanawake, yule mtu ambaye upo kwenye period, maumivu kwenye siku zako yanakuwa makali kupitiliza. Ni mtu ambaye mwenye maumivu ambayo yasiyo ya kawaida, maumivu kiasi kwamba unapata kizunguzungu, unashindwa hata kuamka. Mara nyingi sana watu kama hawa, kuna nguvu ya giza ambayo imeshika kizazi chako, inatumia damu yako au inakufunga kwenye hilo eneo. Kwa hiyo haya ni magonjwa niliyokuambia, ni magonjwa ya kulogwa, ni magonjwa ya kutupiwa na uchawi, ni magonjwa ya kurushiwa. Kwa hiyo usipokuwa makini, haya magonjwa yatakutesa siku zote za maisha yako usipotafuta msaada wa kiroho. Ikumbuke wana wa Mungu, sio kila magonjwa yanatokana na mambo ya kimwili. Sio kila magonjwa unapaswa kwenda hospitali. Kuna magonjwa mwingine unajua kabisa hapa siko sawa. Unajua kuna udhaifu mwingine unao, unajua kabisa kwamba hapa sipo sawa kabisa. Unajua kwamba hii hali nilionayo sio ya kawaida. Unapoona kabisa kwamba hii hali nilionayo sio ya kawaida, moja kwa moja unapaswa kumtafuta Mungu kuhakikisha linatoka kwenye hilo, unatoka kwenye hilo tatizo, kuhakikisha unatoka kwenye hilo tatizo. Biblia inasema mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alitafuta msaada kwa matabibu wote. Biblia inasema alizunguka kwa matabibu wote wala hakuwahi kusaidiwa. Huyu mwanamke alipogundua kwamba msaada wangu mimi ni unahitaji mtu wa kiroho, Biblia inasema alimuona Yesu anapita, akasema moyoni mwake, nitakwenda kushika pindo la vazi yake, na nikishashika pindo lake tu ugonjwa wangu utapona. Na tunaona huyu mwanamke akigusa tu nguo ya Yesu, vazi la Yesu, Biblia inasema ugonjwa wake ukatoka. Swali la kujiuliza ni hili, kwa nini matabibu walishindwa kumsaidia? Neno matabibu walikuwa ni madaktari. Kwa nini walishindwa kumsaidia madaktari? Ni kwa sababu ugonjwa wake ulikuwa ni ugonjwa wa kiroho. Alipokutana na mtu wa kiroho, ule ugonjwa wake ukatoka. Biblia inasema aliposhika pindo tu la vazi la Yesu, ugonjwa wake ukatoka. Hii inatuambia kabisa kwamba ugonjwa wake haukuhitaji matabibu wa kimwili, ugonjwa wake ulikuwa unahitaji daktari wa kiroho ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo unapoona kuna tatizo linakusumbua mara kwa mara, umekwenda mahospitalini na halitoki, ugonjwa umekusumbua mara kwa mara, umekwenda hospitalini na hautoki, ukiona hivyo ujue hayo matatizo au ugonjwa ulionao unatokana na ulimwengu wa roho. Ujue kuna mtu anayefanya witchcraft, kuna mtu anayekuroga, kuna mtu anayetuma hiyo nguvu ya giza. Na ukitaka kuamini, ukiombewa tu na mtu ambaye ni sahihi, utafunguliwa ugonjwa wako. Mimi sijui ninaongea na nani, lakini nimesikia kuzungumza huu ujumbe, na kama ujumbe unahisi ni wa kwako, make sure unanitafuta, nitakusaidia. Nitakusaidia kukuombea, usiogope. Nitafute kupitia namba ya WhatsApp 06 87 43 98 58. Na hakikisha unanitumia message WhatsApp, andika tu jina lako, mimi ni mtu fulani, nimeona clip fulani, na mimi nitakusaidia na nitakupa maelekezo na nitakuombea. Baada ya hapo ugonjwa wako utaondoka kabisa. Hata kama ugonjwa upo kwa ndugu yako mwingine unayemfahamu, ili mradi unaosikiliza ujumbe na unaona unakugusa, basi niambie, Nikusaidie hiyo roho ya ugonjwa ipate kuondoka. Mara nyingi huwa nasema mahali penye tatizo sugu, nyuma pana spirit. Unapoona ugonjwa fulani hautaki kukuachia, maanake nyuma pana roho ya kusababisha huo ugonjwa uendelee kukutesa. Unapohitaji, ukitaka kupona, basi kutana na mtu wa kiroho ili ugonjwa wako upate kupona. Make sure unanitafuta na nitakusaidia na nitakusaidia na nitakuombea. Nina akaunti yangu ya YouTube hii ambayo ni Prophet Samuel wa Tatu, hakikisha una subscribe. Lakini pia nina akaunti ya Instagram ambayo inatumia Prophet Samuel wa Tatu, lakini pia nina akaunti ya TikTok ambaye ni Prophet Samuel wa Tatu. Ukitaka mafundisho endelea kunifollow kwenye hizo akaunti zangu na utasikia mafundisho mengi. May God bless you. Ninakuombea kama wewe ni mgonjwa, kama hata hapo ulipo unapoumwa, ninakuombea. Father in Jesus name, ninatamka uzima na afya ndani ya huyu mtoto wako, huyu anayesumbuliwa na ugonjwa wa tumbo, vidonda vya tumbo, kichwa kinachouma mara kwa mara, matatizo yasiyoisha kwenye mwili wake. Mungu ninaomba ukamponye, Mungu ninaomba ukamfungue. Damu yako inenayo mema kuliko damu yote ikapite ndani yake. Neno lako linasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Neno lako linasema kwa kupigwa kwako sisi tumekuwa wazima. Baba, ninaomba uponyaji uingie ndani ya mifupa yake katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Mungu akutunze.